Basi nataka upige makofi yako, tumkaribishe akuje kwa madhabahu haya. Ile ujumbe ametupea Mungu amempea siku leo atunenee. Amen.
Asante. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, asubuhi njema. Tumepatana, nasema ni asante. Jina la Yesu linapoinuliwa. Asante sana. Biblia inasema asubuhi ya leo unikumbushe tuhojiane. Yaani in other words, Mungu anatuita, Mungu anakuita kwa jina lako, anakujua. Anakujua mimi naitwa Shamila, anakujua naitwa Jade, anajua jina lako naitwa Fedha. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba amenichora katika vitanga, katika mkono wake, katika vitanga vya mkono wake. So anajua huyu ni Melvin, anajua vizuri sana, anakujua. Asubuhi ya leo anasema njoo, anakuita unikumbushe mambo yako na tuhojiane. Ukisonga chini mstari wa 26 unasema ati baba yako wa kwanza alifanya makosa, aliniasi. Kwa sababu gani? Wakalimani wako. Wakalimani inamaanisha wale watu uliosikia kwao injili wa kwanza, wale watu walio interpret the scriptures for the first time. Biblia inasema hawa watu walikosa, maana waliinterpret vibaya. Na that's why ako beyond sahihi kukutafuta, anasema njoo tuhojiane. Kaa kwa meza, wewe pande hii, mimi pande hii. Mungu anasema kwa jina lako Murungi Wycliffe, kaa hapa, sema, weka mambo yako kwa meza asubuhi ya leo. Hivyo ndio wito wetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unikumbushe. Bwana anasema umkumbushe maneno yako. Kuna maneno uliomba Januari. Kuna maneno uliomba Januari ukasema mwisho wa mwaka huu ukifika, mambo haya nastahili niwe nimefanya nini? Nimekamilisha. Sasa leo tunakumbushwa asubuhi ya leo na Mungu mwenyewe anasema nikumbushe hayo mambo uliyosema, weka kwa meza leo. Atuoje. Bwana asifiwe sana. Na inatusukuma katika somo la leo ambalo ni ushindi wa kifalme. Ushindi wa kifalme katika lugha iliyokuja na meli inaitwa Royal Triumph. Triumph, ushindi wa kifalme. Royal Triumph. Ushindi wa kifalme. Ukishahojiana na Bwana, Bwana kwanza akishakuita, amekujua, inamaanisha wewe una ushindi tayari. Why? Because he knows you. He has called you. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Posa na kuhakikishia kwamba anakujua. Anakujua. Katika kitabu cha Warumi na Paulo anafundisha, anasema wale watu ambao Mungu alijua mwanzoni, aliwawekea destiny yao, hatima yao, na anawajua. So Bwana anakujua asubuhi ya leo. Na ndiposa nakutia moyo kama vile Yeremia alivyokuwa hajijui ajielewe, lakini Bwana akamkumbusha. Maana Yeremia alikuwa anaitwa na anasema mimi ni mtoto, mimi sijui, mimi siwezi kuongea. Bwana akamwambia no, sikia. Kabla uumbike tumboni mwa mama na nikujua na nikakutakasa. Asubuhi ya leo watu wa Mungu, niwatie tu moyo. Bwana anatujua. That's why anatuita, anasema njoo unikumbushe mambo yako. So kumaanisha tayari uko ndani ya ushindi, maana wewe ni mwana mfalme. Mwana mfalme yeye ni mshindi. Na letos. Mwana mfalme yeye ni mshindi. So leo niruhusu kwa hizi dakika 20 ambazo ziko mbele yako ama 30 tukaweze kwamba kuangalia ushindi wa kifalme. Huyu mtu ambaye ako na ushindi wa kifalme anafanana namna gani? Ni mtu aina gani? Kitabu cha Zaburi. Zaburi 24. Zaburi 24 mstari mmoja tu wa 7 na Revelation 19 6 and 7. Zaburi 24 mstari Wa 7. Nasemaje Mrs.?
Zaburi 24 mstari wa 7. Andiko linasema kwamba inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Amen. Revelation 6:7, 19:6-7, Ufunuo wa Yohana 19:6 na 7.
Ufunuo wa Yohana 19:6-7 inasema kwamba nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki.
Yes. We. Aha.
7. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Omba.
Bwana abariki andiko.
Amen.
Baba, ni asante asubuhi ya leo ni kwa ajili ya uhai na uzima ambao umetupa. Tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kusikia neno lako. Mpanzi amesimama Bwana tayari kupanda neno lako ndani ya mioyo zetu. Naomba kibali katika kila moyo wa kila mmoja. Andaa neno hili Bwana likaweze kupata kibali ndani mwetu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni mfalme, na ni katika jina la Yesu niomba na hata kuamini.
Amen. Pigia msomaji makofi mazuri, pigia msomaji makofi mazuri. Bishop, nikasikia mtu anaimba akisema, tembea ukijua umali ya Bwana, umali ya Bwana, oh, militembea ukijua umali ya Bwana, umali ya Bwana. Na ameshika ngoma. Umali. Biblia inasema huo mstari ambao amesoma, Mrs. amesoma vizuri. Zaburi 24. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia yote, dunia na wote wakao ndani ni ya nani? Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya miti ya maji alithibitisha. Kumaanisha hii yote ni mali ya nani? Ya Bwana. Ndiposa wote tunaimba kila wakati, mimi na Yesu ni wana wa mfalme. Dhahabu zote, fedha zote ni za Baba. So siku ya leo mwandishi wa kitabu cha Zaburi, baada ya kutuhakikishia kwamba yeye Baba ni mchungaji, yeye Baba ni mchungaji katika maisha yetu, anatuletea ushindi in verse 24. Maana chapter 23 mwandishi huyu ametuambia, ametuhakikishia, that is a confirmation, stand confirmation, kwamba yani confirmation ambayo imewekwa mizizi ndani, imekita mizizi kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Katika malisho majani mabichi, kando ya maji ya utulivu, na kuniisha nafsi yangu. Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na sitaogopa, kwa kuwa yuko pamoja. Gongo la imenifariji. Asubuhi ya leo nini imekufariji, my sister? Asubuhi ya leo wewe mshindi, mwana mfalme, ambaye wewe ni mali ya Baba, ni nini imekufariji? Je, ni mume wako? Je, ni mke wako? Je, ni watoto? Lakini nafurahishwa na mwandishi wa kitabu anasema gongo la, alafu fimbo, yani neno la Bwana, neno ni Yesu. Yesu amefanya nini? Ametufariji. Alafu anasema inayofurahisha kabisa, waandaa meza machoni. Kuna watu wametutesa, kuna watu wamekuonea vijicho Mrs. Shamila, watu wamesema hii branch sijui haitaendelea, watu wameangalia.
Washindi katika Bwana, washindi ambao wako na ushindi wa kifalme, kwamba asubuhi ya leo Baba ambaye mchungaji anaandaa meza machoni pa watesi. I want to confirm to you this morning that ipo siku utaketi kwenye meza, watakuwa wanaangalia ukila. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linatuhakikishia asubuhi ya leo, maana wewe ni mwana wa mfalme. Kwa sababu gani? Uko na ushindi wa kifalme. Haleluya. Na hujasoma hiyo ingine vile inafuata. Anasema umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Turudi hapo kwa mafuta. Asubuhi wakati mchungaji ameingia ametupata kama tuko pale. Wacha nichome niseme nitoke. Oh, huyo ni victim huyo. Sasa mchungaji akaongea mambo ya mafuta. Murunga karibu atumalize. We, kwani mimi mafuta yangu ni yako? Yangu ni oil. Mtu wa Mungu nikutie moyo. Baba anasema amekupaka mafuta kichwani pako. Hakuna mafuta kubwa na ndogo. Anasema amekupaka mafuta kichwani pako. Alafu baada ya kupaka mafuta kikombe, hata kama hukula mchele jana, mtu wa Mungu, kikombe kimefurika. Maana wewe ni mwana wa mfalme bwana. Uko na ushindi wa kifalme. Ah, asante. Shabi, jana tulikuwa na mchele.
Alikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Anasema hakujua.
Ulikuwa wapi?
Baba, mimi ni wachoyo, wakati wa mchele
Harusi imetangazwa mwaka mzima.
Haki.
Mlikuwa wapi?
Haki.
Mlikuwa wapi?
Jambo kuu ni kwamba sisi ni wana wa mfalme na tunaambiwa tumepakwa mafuta kichwani, kikombe kinafurika. Kikombe kinafurika. Katika wema. Haya, anamaliza, asante. Anamaliza akisema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Daudi analia anasema, Baba, unipande katika nyumba yako na nifurahi waliponiambia niingie nyumbani mwa Baba. Hakika wema na fadhili. Wewe ukiambiwa kuja kanisani unataka tu kukaa kwa plot. Wewe ushindi wa kifalme utauonea kwa kioo, utaionea kwa visasi. But if you want to have the royal victory, ushindi wa kifalme, keti katika nyumbani mwa Bwana. Ndiposa anasema nchi na vyote vilivyomo ni mali yake, kwa sababu wewe ni mshindi tayari. You are among the victorious. I want us to be approaching the altar ama kwa kiti cha rehema tukiwa na ushindi ndani mwetu, maana Kristo alishashinda. Alishinda miaka 2025 iliyopita, 24 iliyopita. Huu ni mwaka wa 25 ambao kwamba tunaukamilisha. So all those years Christ alifanya nini? Alileta ushindi. So wewe ni mshindi ndani ya Yesu Kristo. Maana anasema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu. Mstari wa 7, mtu wa Mungu amesoma vizuri, amesema inueni vichwa vyenu. Kuinua kichwa ni kufungua Biblia, kwanza kusoma neno la Bwana na kulielewa. Kuinua kichwa ni kupiga magoti na kuambia Baba, wewe unaweza. Kuinua kichwa ni kuingia katika pamoja na wateule ambao wanabali faith over fear. Sana baba. Wanabali faith over fear. Hawaishi katika uoga. Maana God operates with faith. Hao ndio washindi. Kuinua kichwa ni kukaa pamoja na watumishi, as in kukaa pamoja kwa ushirika and fellowship. These are fellows in a ship. Yani fellowship, fellows in a ship. Wameketi pamoja, wanamega pamoja, wanakula kama vile tunafanya sasa hivi. Kuinua kichwa sio kutusi, sio kusengenya, ni kuombeana. Ni Kuhudumiana. Bwana asifiwe sana. Enyi malango, inukeni, enyi malango ya milele. Wewe ni malango ya milele kwa sababu wewe tayari una ushindi, maana Yesu yumo ndani mwako. Malango ya milele. Ati kwa maana jinsi hii Mungu ai, kwani hamjui hiyo?
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Aha, nini? Asipotee. Uzima wa milele, malango ya milele. Muwe na uzima wa milele. Kwa sababu gani? Mungu aliupenda ulimwengu ambaye ni mimi, wewe. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunaletewa changamoto. Tuinue vichwa, malango ya milele, Yesu afanye nini? Apate kuingia. Maana yeye ndio mfalme wa milele, mfalme wa utukufu. Isaya anatabiri, anasema ya kwamba kwetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na ufalme wake utakuwa begani mwake, naye ataitwa Baba mwenye au mshauri wa Baba wa milele,
Mshauri ajabu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
Baba wa milele, mfalme wa amani. Huyu ni Yesu Kristo. Na naomba awe anazaliwa ndani mwako kila siku. Isikuwe ni siku ambayo tunaitarajia next week. Hiyo utakuwa unaabudu siku. Lakini awe anazaliwa ndani mwetu kila siku. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ndiye mfalme wa utukufu. Now, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, mahali my sister amesoma in Revelation 19, Yohana ametobolewa macho, ametupwa katika kisiwa cha Patmo. Akiwa pale, Mungu anamletea maono. Yesu anamuongelesha ana kwa ana, anamwambia andika haya. Yohana anapoambiwa andika haya, anaandika, anaambiwa andika hivi: nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi. Kabla hiyo, ukianza na Injili verse 1 anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema haleluya. Amerudia the same verse in verse 6. Anasema nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi. Ukiona kitu kimerudiwa mara mbili tatu kwa Biblia, kuna kitu Mungu anataka upate hapo. So sikia, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi. Asubuhi ya leo, maana kitabu cha Revelation ni future. Hii inaonyesha mambo ambayo yanakuja. Haya ni mambo ambayo hayajafanyika, ni mambo ambayo yako mbele yanakuja. Katika kipindi ambacho kinakuja cha saba kinaitwa Kingdom Dispensation, kipindi cha ufalme, wakati Yesu atakuwa anatawala. Hapo ndio ulikuwa unasoma mahali unasikia ati mtakuwa mnakaa na simba na simba hadhuru mtu. Ndio hiki kipindi sasa. Na ndio sasa Yohana anatufundisha siku ya leo, anatuonyesha mambo yatakayokuwa wakati ule wa hicho kipindi ambacho tumekikaribia. Maana sasa hivi tuko kipindi cha sita. Kipindi cha sita ni kipindi cha kanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu sasa hivi. Ni kipindi ambacho ni cha neema. Tunaishi katika neema. Lakini onyo ndio hili. Paulo anauliza, anasema, tutaendelea kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? La hasha. So ni lazima tuinue vichwa. Lazima tuinue vichwa, tufungue malango, Yesu mfalme wa utukufu apate kuingia ndani. Kwa sababu gani? Tuna ushindi ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yohana anatuonyesha mambo yatakavyokuwa katika hicho kipindi. Anasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi. Asubuhi ya leo sauti inayosikika ni sauti ya kanisa la Bright Pentecostal Church, na tunaambiwa kwamba sisi ni makutano mengi. Haijalishi ni jinsi gani tunajiona tuko wachache, lakini nataka nikutie moyo nikwambie wewe Haleluya. Sikia hii tena. Mtu akikuuliza haleluya inamaanisha nini, umwambie inamaanisha msifu Bwana ama msifuni, praise the Lord. Unasikia? Mtu akikuuliza haleluya means what? Mwambie inamaanisha praise the Lord ama praise the Lord. So ukisikia tunaimba haleluya tunamaanisha msifu Bwana. Haleluya, haleluya inamaanisha hivi. Ni neno la ili haya ni maneno matatu. Neno la kwanza ni hal, H A L, hal. Katika inamaanisha, katika Kiebrania inamaanisha praise. And then kuna El. El ni jina la Mungu, Elohim. And then mwisho kuna Luya. Luya, sio Mluya Luya. Luya hiyo mwisho ni ya. Jina lake anaitwa Yahweh. So praise the Lord who is Yah. Hallelujah means praise the Lord. That's why tunaambiwa siku ya leo kwamba sauti iliyosikika ni ya sifa kwa Bwana. Na sifa hizi ndio umesikia Shamira akisema hapa, sifa nitampa Baba, nitampa Baba, Baba. Haleluya. Hiyo sauti iliyosikika ni ya haleluya. Wamesema ni yenye radi yenye nguvu ikisema haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Ndiposa nikaanza kusema kwamba tunaokuwa ndani ya Yesu tayari sisi ni washindi. Tayari sisi ni washindi. That's why asubuhi ya leo anatufundisha kuhusu ushindi wa kifalme, maana sisi ni wana wa mfalme. Mwenyezi wetu amemiliki. Verse 7 anasema na tufurahi tukashangilie. Paulo anafundisha kanisa mojawapo ya makanisa saba, anawaambia furahini siku zote. Tena anasema furahini. Asubuhi ya leo tunakumbusha watu wa Mungu. Yes, umefinywa na maisha, umefinywa na hali ya maisha, lakini Biblia inasema furahi. Maana Bwana ametufundisha katika hali zote mambo yanakuwa sawa. Nionapo amani kama shwari, au ninapoona shida, jambo moja nalo nijua mambo yote ni salama. Haleluya. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake. Ni mmoja tu, Yahweh anastahili nini? Utukufu. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mke wa Yesu ni nani? Kanisa. Kanisa ni nani? Ni mimi. Wanafunzi wazuri. Thank you. Peshi. Peshi. Kanisa ni nani? Mimi ndio nakuita, tunaangalia baba. Kanisa ni nani? Ni mimi. JD, umesikia? Mtu akuuliza kanisa ni nini, unamwambia kanisa ni mimi na wewe. Sasa naambiwa harusi ya mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Yesu Kristo. Thank you. Mwanakondoo ni Yesu. So kumaanisha Yesu ndio bwana harusi. Alafu anasema mwanakondoo, harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mkewe ambaye ni mimi, ambaye ni kanisa. Na anataka kanisa lisilo na mawaa, kanisa lisilo na doa, kanisa lisilo na kunyanzi, kanisa ambalo kwamba limejiweka safi. Asubuhi ya leo tunahitajika tukaweze kukua safi, maana tuna ushindi wa kifalme. Maana tunaambiwa Mwenyezi amemiliki, ana ushindi. Ndipo asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, nikuambie kwamba huyu mtu ambaye ako na ushindi wa kifalme ana generate the delightful. Ana generate the delightful. Katika Kigiriki inamaanisha kuzalisha cha kupendeza. Aliye na ushindi wa kifalme anazalisha cha kupendeza. Asubuhi ya leo swali ni hili: are you among those with the victory? Je, wewe ni huyu mmoja ambaye una ushindi?
Unastahili kuzalisha kitu cha kupendeza. Ni nini umezalisha ndani ya maisha yako asubuhi ya leo? Katika hali yako ya Ukristo umezalisha nini? Je, umezalisha fitina? Umezalisha watu kutoka kanisani? Mungu anahitaji asubuhi ya leo uzalishe cha kupendeza. Generate. You should generate the delightful. Something that God can delight in your life. Je, as you ponder that question, ask yourself tunapoenda katika maombi. Je, wewe umezalisha kitu cha kupendeza ndani ya maisha yako? Katika Ukristo wako, mahali penye unakaa, katika ndoa yako, katika kazi, mahali popote unatembea, umezalisha kitu cha kupendeza? Maana tayari una ushindi. Ushindi umo ndani mwako, maana Kristo yu ndani mwako. Paulo anafundisha anasema, Kristo ndani mwetu tumaini la utukufu. Je, Mungu anapokuangalia madeko, Mungu anapokuangalia fedha, Mungu anapokuangalia eche, je, ndani mwako ndugu umezalisha cha kupendeza? That is a challenge to us this morning. Ni swali. Yes.
Biblia inatuambia vyenye viko duniani vyote ni vyake.
Biblia inatuambia vyenye viko duniani vyote ni vyake.
Sasa naonanga watu wakitumia vitu zingine alafu tunaona ni kama si za Mungu. Tuseme kama mtu anakunywa pombe, anavuta sigara, tunasema si ya Mungu, na tunaambiwa hii vitu yote ni ya Mungu. Sasa sijui.
Asante. Nauliza swali nzuri. Vitu vyote ni vya Mungu kulingana na vile Biblia inavyosema, lakini wakati mtu anakunywa pombe, anapofanya nini, tunasema
Shetani.
Si mwana wa
asante. Wewe ongea kwa mic. Tusaidiane hapo.
Naweza sema
Washa mic.
Biblia inasema kuwa mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. So ukiwa kwa nchi ama dunia, wewe ni mtu wa Mungu. Hivyo ndio mimi naijua.
Nikisisitiza,
Eh.
hakika kuna tofauti ya mtu wa Mungu na mwana wa Mungu.
Sure.
Na andiko linasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Asante.
Na kama mwana tuko na nguvu na mamlaka ya kuitisha chochote tutakacho kwa Baba na anatupa. So kama wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu manake Mungu ndiye alikuumba. So alikupea free will ya kuchagua kutenda mema au mabaya. Inathibitisha kusema kwamba kwa kila jambo unalolitenda kuna consequences. So tenda mabaya utavuna mabaya, tenda mema utavuna mema.
Swali anauliza mko sawa? Lakini swali anauliza wewe huyu mwana wa Mungu ama mtu wa Mungu. Maana tumesema vitu vyote ni vya Mungu.
Yes.
Pombe ambayo iko kwa hiyo dunia hiyo ni ya wewe pamoja na huyo mlevi, yote ni ya Mungu.
Huyo mlevi, hiyo nyoka
Hasa kwa nini huyu mwenye amekunywa ama mwenye anafanya hayo anatumia hiyo vitu vya Mungu? Tena tunaanza kusema aje?
amekosea.
Amekosea. Hiyo ndio swali yake. Hiyo ingine mko sawa. Kuna tofauti kati ya mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Na umeleta mstari mzuri. Mtu wa Mungu aliyempokea anafanyika mwana. That is good. Now, kwa nini? Swali ndio kwa nini? Yes, Bwana. Oh, si nimeona. What do you think? Vitu vyote ni vya Mungu, lakini huyu anayekunywa pombe tunasema kwamba amefanya makosa na ametumia kwa vitu vya Mungu.
Na pombe ni ya Mungu.
Wacha niseme hivi,
Isema.
chochote ambacho kinatumiwa in excess kinakuwa ni kama kileo. So ukitumia kitu kwa kiasi, haimaanishi hata pombe peke yake, hata chakula ukikula in excess utakuwa umefanya dhambi. So mimi kuelewa kwangu ni kwamba
Swali yangu mama mtumishi, unajua, wacha niwaeleze, yaani niwaambie vile nataka ndio wapate kama watanijibu. Kila kitu chenye kiko duniani ni Mungu aliumba, si ndio? So kama hii vitu yote ni ya Mungu, mbona mtu akitumia kitu kingine kama pombe tunasema ni mbaya, na hiyo pombe ni ya Mungu bado? Juu kila kitu iko hapa ni ya Mungu.
Asante. Wacha. Oh, nataka kuongea. Maliza alafu ni tufungie.
wacha tu tumenyane na Murunga.
Haya.
Katika Biblia kuna mtu mmoja alikunywa pombe na akalala barabarani.
Basi.
Wanawe walipomuona, unaona ile pombe ilifanya wanawe wakaingia katika dhambi. Kama hangekunywa ile pombe, hangelala pale barabarani. So mimi naweza sema hivi, okay, Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo, lakini alimpa Adamu mamlaka ya kunemu kila kitu. Yaani vitu hii haya majina tunatumia si Mungu aliita, ni Adamu. Hiki ni hiki na hiki ni hiki, si Mungu. Kumbuka si Mungu. Kwa hivyo hata alipoumba Adamu na akamweka katika shamba la Edeni, alimwambia kula hii na usikule hii. So na wewe pata maandiko inavyosema usikunywe pombe, maana maandiko inadhihirika kwamba kuna madhara yake. Unapokunywa kuna madhara yake. So tu ya kwamba usikunywe pombe ama usilewe. Vile Mungu alivyoambia Adam usikule kutoka kwa huu mti. Alipokula kutoka kwa ule mti kulikuwa na madhara yake.
Asante, amejibu vizuri.
Amejibu vizuri.
Wacha niongezee nikimaliza na after hii hautauliza tena. Oh, yes. Mili? Wewe unauliza hapo na pea mic. Unataka kumenyana na mama? Leo hii class ni nzuri. Hey. Yes.
Okay. Azini kama hiyo pombe wanasema ukikunywa ni vibaya.
Ehe.
Mbona walevi wengi wakilewa wanaokoka, hawaanza kuimba wimbo za Mungu?
Walevi wengi wakikunywa bado wanaokoka.
Pata mtu anaimba tu wimbo za Mungu mwenyewe.
Oh. Asante. Okay.
Dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Kwa hivyo walevi kuokoka is a plus in the kingdom of God. Haimaanishi kwamba ukiwa mlevi huwezi okoka. Hata msherati anaokoka, hata mwizi anaokoka. Kwa hivyo dhambi ni dhambi, na kila ambacho kinasababisha dhambi ndicho Mungu anasema kwamba jitenge nacho.
Yeah.
Wanasema kama ukiona huu mkono utakupeleka katika dhambi, kata. Kama utakunywa pombe na kuingiza katika dhambi, ni vizuri usikunywe hiyo pombe. Amen. Amen.
Amen. Asante. Wacha tumalize hivi Murunga na mstari na pia ili kwamba tuweke mambo laini. Na napenda huo mjadala, that's very good. Nataka tuelewe hivi. Na nita quote what you say. Wakati Mungu anaumba Adam, okay, anaumba vitu vyote. Na akimaliza 31 Genesis anasema na kila kitu kilikuwa vizuri.
Vizuri.
Na Mungu akaona all it is good. Sasa sawa sawa. Kumbuka hatujafika chapter 3, mahali shida iliingililia. Mahali shida iliingililia. Oh.
Kwa hilo swali ya Murunga pia mimi naongeza swali lingine.
Oh.
Je, kila mtu huzaliwa kwa mapenzi ya Mungu? Sababu kuna wale sometimes wanasema, tuseme kwa mfano mimi ni msichana na nimekuwa kwa barabara usiku, maybe nikakutana na rapist. So je, huyu mtoto pia akizaliwa pia amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu ama ni kilazima ya wanadamu?
Oh. Hey. Oh. Mchungaji anasema.
Sehemu ya Bible study. Maana nimeona kuna kiu mahali, si ndio? Jamii niruhusu hiyo tutaishughulikia. Maana it's a very wide one hiyo umeuliza. Na tukianza sasa tutatoka hapa. Hiyo inalingana.
Lakini wacha nimjibu mic yangu nini mbaya.
Okay. Awasha. Obeti yako.
Wacha niseme hivi.
Ah, huyo mtoto amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Wacha hivyo. Kila kiumbe kilicho na uhai ni Mungu anasababisha huo uhai. Manake inasema katika Yeremia kwamba nalikujua hata kabla hujazaliwa, hata kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako nilikujua. Kuna mtu pia aliambiwa aenda akaoe kahaba.
Oh.
Kwa hivyo hakuna mtu niseme aje, wewe umezaliwa kwa dhambi ama hapana. Unaweza zaliwa katika dhambi na unapo pata ufahamu ukatoka katika hiyo hali ya dhambi. Biblia ni wide sana. Hiyo topic venye mtumishi wa Mungu amesema ni wide.
Hiyo inahitaji.
Kwamba kuna watu walizaliwa katika dhambi hata wakatengwa, lakini the moment wanapata ufahamu ya kwamba kuna ondoleo la dhambi, wanatubu na wanatoka ndani. Kuna dhambi zingine zinatuandama si kwa sababu tulifanya sisi wenyewe, bali wale waliokuwa nyuma yetu ama waliotutangulia walitenda dhambi. Unapata tunasafa kwa sababu ya dhambi za watu wengine.
Asante. Thank you. Uko sawa? Nilikuwa nasema wakati Mungu anaumba na kila kitu kinakuwa sawa. Kumbuka kuna mmoja ambaye anaitwa Lucifer. Anapoumbwa anaumbwa na uzuri wote, na kuna kuwa na mhemko mbinguni, anarushwa chini kwa sababu ya pride. So Mungu anapomuumba mwanadamu akiwa na mawazo ya mwanadamu kwa akili, mawazo ambaye mwanadamu ambaye alikuwa kwa mawazo ya Mungu ni Yesu, sio Adamu. Nataka kuelewa hivi. Maana Adamu alifanya nini? Alianguka. So Mungu akiumba mwanadamu alikuwa na fahamu na anajua vizuri hapa chini mahali nataka niweke mwanadamu kuna mtu ambaye analeta ubaya. Nakuja kwa ubaya sasa. Ah, sio Adamu.
Adam alianguka.
Adamu hakurushwa chini. Ni shetani, ni Lucifer. Alikuwa casted. Wakati shetani, wakati alipingana na Mungu, anataka kuwa kama Mungu. Mungu akamteremsha wapi? So Mungu akitengeneza mwanadamu, ako na mawazo na anajua vizuri hapo chini mahali nataka niweke Adam kuna mharibifu.
Yeye ndiye alimweka.
Nani?
Huyo Mungu ndiye alimrusha tu hapo chini. Mungu ndiye alimrusha tu hapo chini. Alimtoa hapo chini.
Kurusha nani? Shetani. Kale kama ni Mungu alimkasa.
Hapo.
Yes.
Bado huyo ni mtu wa Mungu.
Hapa.
Anamtoa tu mahali hako, anampeleka mahali pengine, si ndio?
Alikuwa ni
Shetani alikuwa wa Mungu wakati alikuwa anaitwa Lucifer.
Yeah.
Kabla asi alikuwa wa Mungu.
alias.
Na shetani tayari ashahukumiwa, anajua mahali anaenda. Yeye sio wa Mungu. Yeye ni baba wa uongo. Na sasa wakati Mungu anaumba mwanadamu, ako na ufahamu na anajua kwamba hapa mahali nataka niweke Adamu, kuna huyu ambaye aliniasi. That's why anapoumba mwanadamu anampea ile kitu ulisikia Mrs. akisema inaitwa free will. I choose either akae na huyo baba wa uongo ama akae na mimi.
Ama amen.
Alimpea knowledge, wewe ulipewa knowledge ya kujua haya ni hili ni zuri na hili ni baya.
Ni wewe ulichagua.
Mwenye anaingiza ubaya ni kale ka mtu. Mwenye anafanya hii pombe inakuwa mbaya ni kale ka mtu.
Jibu pombe ni sawa.
Wewe unataka kunipeleka wapi? Biblia inasema usilewe.
Ngoja, mtumishi.
Lakini imeandikwa hata pia yeye alitumia divai.
Twende vizuri. Twende vizuri. Haya mazuri na mabaya Mungu anayajua, si ndio?
Yes.
Sasa sisi ndio kuchukua hatua tunaingia mabaya ama mazuri, si ndio?
Where ya?
Mabaya na mazuri ni ya Mungu.
Mabaya, Mungu hana ubaya.
Mrunga, kila imani itapimwa.
Mabaya hayako kwa Mungu.
Na ndio imani iweze kupimwa, lazima kuwe na hivi vitu vyote. Umepewa free will ya kuchagua kizuri na kibaya. Ni wewe utachagua. Kama unaona pombe ni mzuri, chagua pombe.
Asante.
Lakini hapo nimesikia
Yes.
Hapo ndio kuna shida sasa.
Mungu akiumba miti shambani kwa Edeni, kuna miti alijua ni mbaya, si ni kweli?
Yes.
Na yeye aliumba hiyo miti. Si ati Adam aliumba Hiyo miti ni Mungu aliweka hizo miti ndiye akaweka Adam. So hii vitu mbaya na mzuri ni ya Mungu.
Akuje class.
Sasa wewe ni kujua utakula hii ama usikule hii.
Final.
Lakini wewe
Niseme hivi, tutapata vile mchungaji amesema, tutakuwa na semina ya kujifunza.
Sawa sawa. Acha. Tunahitaji watu wasome.
Niseme hivi, nitumie Madegwa kumaliza mambo haya. Madegwa ako na boma,
Ehe.
wewe ndio kiongozi,
Yes.
umezaa watoto, umefuga paka, umefuga umbwa,
Aha. Kweli? Yes.
nyoka.
hata nyoka, kila kitu kiko kwa boma.
Wako.
Unasema vitu za Madegwa, hata miti ni miti za Madegwa, na kuna watoto wako ndani ya nyumba.
Ehe.
Unawaambia hii avocado inakulwa kama imeiva, hii ni mapera inakulwa kama iko tayari. Mtoto mwenye anaanza naenda kula avocado kama haijakuwa mbichi, amevunja sheria ya Madegwa, hajafatana na Madegwa vile amesema.
Yes. Lakini miti zote.
So vitu hizo zote za Mungu. Kwa hivyo Mungu alitengeneza wenye wasomi. Kuna hizi, kuna ardhi na kuna mwezi, kuna vitu gani zimetengenezwa ngapi? Sasa dunia ilitengenezwa mahali kuwa na pumzi ya watu kubreathe.
Ambayo ni ardhi hapa.
Vitu zikuwa zenye ziko hai, sawa. Zenye ziko, wewe huwezi enda ishi kwa maji. Kuna vitu zimeundwa kukaa kwa maji, na zenye zinakaa katika ardhi ni zile zinapumua hewa hii, na hii yote kwa mwezi, kwa maji. Wakati alikuwa mwanadamu, alipewa mwanadamu nguvu ya kutawala hizi vitu zote, na hizi mali yote ni ya Mungu. So kuna masharti, kila kitu na wakati wake. Huwezi chukua hii stima ulambe kwa ulimi, itakuua. Hii ni mali ya hii church. Maji tukiweka kukunywe ni maji yenye ukunywe, unaambia ukunywe usiguze hii stima. So hizi vitu zote unaweza weka kwa nyumba maridadi, lakini mali yako. Misho mwenye umepewa mamlaka ukivunja. So shetani vile amesema alikuwa juu kwa cabinet kenye kilitengenezwa, alikuwa wakati aliasi. Ni vile naweza kuambia Murunga toka kwa church, enda kabisa, ama kaa huko chini, ama nikutengeneza kanisa huko chini, maana umejua siri yenye iko Bright Pentecostal Church. Lucifer alijua siri na akaangushwa hapa. Adam kutengenezwa hapa, alikuwa amejua kila kitu, na ndio ako na ujanja up to now kugeuza watu. Kwa hivyo yeye na ufalme wake ametengenezwa jehanamu, mahali ataenda kuchomeka.
Kweli.
So kuna kampeni inafanyika kati ya Yesu na Lucifer.
Mimi najua huyu anataka tu useme hata hiyo pombe, hata hiyo nini ni ya Mungu. Hata hiyo kitu mbaya ni ya Mungu. Na ndio namtoa huko.
Ameshamaliza.
Maswali sasa, ukianza hivyo maswali itakuwa
Tutatengeneza seminar.
Ameshamaliza.
Tutatengeneza seminar. Asante.
hapo kwa pombe. Biblia kuna verse imeandika tena, tumieni divai, na divai ni pombe.
For thy stomach sake.
Sasa Yesu mwenyewe akatumia hiyo divai, bado mnasema hiyo ni wakati alikuwa anafanya.
Yesu alitumia divai wapi?
Mwalimu, maswali ni mingi.
First miracle yake.
Asante. Hiyo tutatengeneza siku.
Mchungaji anaongea, I think anaongea kuhusu Timothy ama ni wapi?
Kana Timothy wakati anaambiwa alitoa.
Anasema kwamba take a little wine for thy stomach's sake. Hakusema mkunywe pombe.
Asante. Na ni Timothy alikuwa anaambiwa, wewe ni Timothy. Ngoja, Shamila. Timothy ndiye aliambiwa.
Hizi chemical dawa zinatengenezwa, dawa za mnatumia kwa hospitali,
Asante.
Kienyeji.
wacha chenyeji, dawa zote kwa kile za chemist inatengenezwa na nini?
Hata Panadol
Na
kuna chemicals.
Kuna chemical.
Hiyo ndio anamaanisha.
Na chemicals zenye zinawekwa.
ma drugs hizi.
Hata kuna zingine unaweza pata hizo za mambo ya pombe. Kuna zingine unaambia usikunywe excess dawa itakumaliza.
Madawa.
Na inasema vizuri for thy stomach sake, meaning huyu mtu alikuwa na shida ya tumbo.
So unaposoma mstari Shamila, lazima usome ujue uelewe ni nani ameambiwa na kwa nini.
Utoke juu.
So utoke juu ufike mpaka chini. Hata hivyo huyu ni Timothy aliambiwa, sio Madegwa. Mimi sio mgonjwa tumbo. Anyway, tutatengeneza class.
Umeona unahitaji class wewe. Wacha tufike hapo. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa kabisa. Wacha tusimame kwa sababu hii inahitaji seminar na tutaenda seminar ya class. So tuelewe. Shabira uko sawa. Na hapo kuna jibu tu hapo ambalo tutarekebisha kidogo. Maana Biblia iliandikwa katika Kiebrania na Kigiriki. So mzungu aliweka pale neno divai. Ni assumption ya mwanadamu kuweka pale divai. Lakini ukienda kwa Hebrew ni kitu kingine tofauti sana. Lakini ni assumption ya mwanadamu kuweka pombe. Ati Yesu alitengeneza nini? Pombe.
Sasa tuambie sisi watu wa kunywa hii divai kwa hiyo tuache kuita pombe.
So translation.
Divai tukiita pombe tuko na jina
Kinywaji. Ile yaani kinywaji. That is the original thing.
na
Kinywaji. Hata chai ni kinywaji. Soda ni kinywaji. Lakini mzungu wakati anaona kinywaji, yeye anaweka nini? Divai.
aliambiwa akunywe ya dawa.
Amen.
Amen. Nataka tuombe. Bwana asifiwe. Wangapi washakuwa na sakramenti hapa? Meza hapa.